Mtazamaji bwana, kuna habari ambayo ina make headline sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na mwanamama ambaye yeye bwana amejitambulisha au anafahamika huko mitandaoni kama Kungwi. Kama unavyojua kwamba makungwi bwana ni wale wa mama au wadada ambao huwaga wanatoa elimu. Ni wale wa mama au wadada ambao wanatoaga elimu ya malezi ya watoto, familia na mume kwa ujumla. Sasa wadada hao bwana huwaga wanaelewesha wadada wenzao au wamama ambao wanaelewesha wadada jinsi ya kuishi na mume, jinsi ya kumuhendo mwanaume na vitu vingine vingi bwana, na vitu vingine vya chumbani. Nadhani unaelewa kwamba makungwi hiyo ndio michongo ambayo huwaga wanaifanya. Sasa hiki kitu bwana kimepelekea moja kwa moja kuna baadhi ya makungwi ambao huwaga wanafanywaga interview mara kwa mara huko mitandaoni. Sasa huyu mama pia ni mmoja wapo kati ya makungwi ambao huwaga wanafanyiwaga interview frequently katika mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya interview ambazo zimefanyika hivi karibuni bwana ni kwamba huyu mama amemchamba GIGY Money na kusema kwamba kile ambacho alichokifanya GIGY Money kwenye ile baby shower ya Zuchu ni kitu ambacho hakipendezi katika jamii. Yani GIGY Money kuanzia swala la mavazi, maana of course kulikuwa kuna muda wa kibao kata watu walivaa madera na nini, lakini GIGY bwana alikuwa amevaa dera ambalo alikuwa amelichana kidogo mpaka kwenye mapaja. Kwa hiyo alikuwa amevaa yani nguo fulani hivi, yani ilikuwa haina maadili hata kidogo. Kwa hiyo huyu mama bwana amekuja amemsema sana GIGY Money, lakini pia vile vile kaongea vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaonekana jinsi ambavyo alivyodeliver ujumbe wake kuhusiana na mavazi pamoja na maadili kwa ujumla kumhusu GIGY Money, ilikuwa inaonekana kama vile ameamua kumwattack, yani kumshambulia huko mitandaoni. Sasa watu pamoja na wadau mbalimbali wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza huyu mama, na walionyesha kabisa kama vile huyu mama bwana amekuwa amemuandama mno GIGY Money. Na GIGY of course hiyo interview ameiona, maana ili trend sana huko mitandaoni, yani huko Instagram kwenyewe ilienda viral. Kwa hiyo GIGY bwana, watu mashabiki zake wakaanza kumtagi na mwisho wa siku GIGY akaiona, na alivyoiona bwana GIGY kama unavyoelewa sio mtu wa kuacha vitu viende, unavyokuja ndo anavyokupokea. Kwa hiyo bwana, moja kwa moja GIGY na yeye pia kupitia mitandao yake ya kijamii akaruka live na kuanza kumchamba yule mama kungwi katika mitandao ya kijamii. Baada ya kuruka live, GIGY amemchamba na kumsema vizuri mno huyu mama vizuri au vibaya mno, maana ameelezea kwamba hata huyu mama naye pia amedai kwamba, yani GIGY amedai kwamba huyu mama dini haijui, mnafiki, anaonekana kama vile kichaa. Lakini pia vile vile GIGY akagusia kudai kwamba huyu mama naye pia enzi za ujana wake alikuwa kama GIGY tu. Sasa anakuja sasa hivi kuzungumza nini? GIGY ameolewa. Of course siku ile tulimuona alikuwa amevaa nguo ambayo ilikuwa inaonyesha sana mwili wake, lakini amemhoji huyu mama yeye pia, je, yuko na mume? Anajifanya yeye kungwi, anafundisha watu jinsi ya kudumu kwenye ndoa zao. Yeye je, yeye mwenyewe pia ndoa yuko nayo? Mumewe ana muhendo? Kwa hiyo GIGY bwana amemsuuza kweli kweli huyu mama. Nataka hapa umsikilize GIGY mwenyewe alichokizungumza.
Mama yangu, oh, nipelekeshe mama yangu. Dini haijawekewa mtu hii, unaamua mwenyewe na imani yako ndio inaokuponya. Mimi nikiamini pela pela, nikiamini ubuyu mwanetu tunamuhunya. Upo sasa. Mama Kungwi, nitafute tuongee kama unataka amani, ila kama unaweza michambo posti yako nirudi na mimi nabandika wigi, nakuja na wigi sasa hivi, sitokuacha maana hapana. We mtu mzima unajua inabidi ukomeshwe. We mama mtu mzima una watoto, yaani wanao sasa hivi wanakuona unabishana na mtu kama GIGY Money. Umekaa pale Twalibu alimuonea wivu tu mwenzie kaolewa, sasa akatwalibu na aolewe. Yaani una mambo unaongeaga, mimi nakuangalia mamangu nimechoka babu. Eti pale ninapoona alienda pale kwenye shughuli kufanya yake yake. Kwa mbona niuzaga mimi wewe, si ndio? Wewe dalali wangu, pale nenda kujiuza kwenye baby shower. Wewe chizi wewe. Wewe mama chizi, wallahi radhimu wewe chizi. Dini uijui, unaijua duara na dunia pia uitambui. Mama vua kijuba, vaa kibarakoa tuje huku tuongee, tusemezane. Alafu kama unataka kuongea mimi dini, umejitobotoboa umevaa milenzi ya blue kama jini shumi lete ili hapa. Ishuka. Eti ananionya. Wewe unanionya nini wakati wewe mwenyewe zako ulikuwa mimi bwana? Wewe uko kama mimi wewe mama. Wewe si shaka mloko wa kutubu toba, fanya sala bridi imekata tulia. Wewe mwenyewe ulikuwa kama mimi unaonekana ulikuwa ndo kibaya. Weka malenzi. Unafanya interview, umepaka lipstick, umejitoboa mama kungwi. Wewe umejitoboa usoni, unajua usoni unavyouma. Mimi mwanzo sana uchizi wangu sijajitoboa usoni, sijatoboa ulimi.
Toba sijui si kipini. Sasa wewe vile tunazidiana nini? Mamangu, kwamba ukanijaji mimi eti kiukweli pale dini ndo we Makungu kuniambia ukweli hicho kidogo mimi nakijua barua nacho. Unaenda wewe ukienda kuswali unakitoa hicho. Wewe una swali. Hem, kachukua mtoto wako kana wadanganye pumbavu. Wewe vipi mwenye shankupe shangingi shangongo. Baby koma, unapenda mambo hayo. Mbona waongelee watu wa dini kweli kama unataka? Muongelee Snura Mushi. Akuonyeshe. Wewe na Snura unamfikia imani wewe. Yule Snura Mushi unamfikia imani mama Kungwi. Mimi sikuogopa. Wewe umetaka mambo ya kutajana majina. Kama una polisi wazuri mimi nina tume. Baby mimi naona sheria. Yaani naijua Central, naijua Stabeni. Wewe unapotaka kugoma na watu kama sisi unatutajataja kwenye maisha yako. Jua kuna kudhalilika. Mama Kungu unaweka milenzi ya blue, mara la kijivu, umeweka mikope hia, umejitoboa mwili. Wewe kwenda kumsema GIGY Money kwa sababu Muislamu, Muislamu, Muislamu ni kusilimia wewe. Wewe ndio ulinchilimisha. Basi nchilimue mwenzetu Makonde, nchilimue. Nisilimue wewe maana yani kama hapana mamangu wewe, wewe mama wewe. Ushi goddammit, ushi. Yaani ni nani? Aamue tu asubuhi leo unataka kunikanya. Haya nikanye mwanetu, niko live. Kwa hiyo mbona join hapa tukanyane. Makungu fungua kipindi unichambe. Kama una mpini wenyewe unang'aa hivyo usoni, wewe huwezi kunirekebisha mimi. Wewe mwenyewe.
Naam, so wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao na of course hapa watu wamekuja kuweka comment. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema kwamba huyu mama naye pia kweli akoshwe. Kuna mdau hapa amesema bwana hapa kadandia treni atakoma. Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyu mama kweli amekanyaga kwa GIGY Money. Kuna mwingine amesema kwamba bwana sasa kesi imefika kwa hakimu. Kuna mtu amesema bwana nilijua leo ni mapumziko, kumbe bado hekaheka zipo mitandaoni. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mpini ndio nini. Kuna mwingine amesema bwana yani huyu mama yani sio kama mama aise. Kuna mwingine anasema bwana Mama Loveness kayakanyaga mwenyewe. Mwingine anasema kwamba bwana hii bwana haina comeback walai, huyu mama atulie tu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana GIGY uzuri ni kwamba amenyooka, amekanyaga shingo bado anahema. Kuna mwingine anasema bwana Kungwi kweli amevamia mtumbwi wa vibwengo. Kuna mwingine anasema bwana huyu mama kayakanyaga sasa ngoja yamkute. Na mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana GIGY ni mmoja mjini. Kuna mtu hapa ameandika kwamba leo nimempenda. Kuna mtu amesema kwamba bwana leo nimempenda for the first time au bwana nachukia sana watu wanaojifanyaga miungu watu pumbavu. Kuna mtu anasema bwana GIGY hanaga muda wa kupoteza bwana ni kwamba anaruka na wewe mzima mzima. Bwana hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndio reaction ya wadau mbalimbali baada ya GIGY kureact baada ya huyu mama kumva.